Ni siku nyingine ambapo na kukaribisha katika Game Time na tunaenda kupeana zile habari za kimichezo. Kitu unachotakiwa kufanya ni kusubscribe kama hujasubscribe ili uwe mwanafamilia wa Game Time na episode zingine ambazo unazipata kupitia channel yako pendwa. Lakini siku ya leo katika Game Time napenda nizungumze kuhusiana na utofauti uliopo kati ya wachezaji wawili nyota wa soka katika ligi kuu ya Tanzania, ikiwa mmoja ni raia wa Brazil lakini mwingine ni raia wa Angola. Wote hao wachezaji wa kigeni ambao wamegawanyika katika vilabu vyetu viwili vya Simba na Yanga. Namzungumzia Carlos Carmo Carlinhos, lakini vile vile namzungumzia Gerson Santana Fraga ambaye anacheza katika klabu ya soka ya Simba. Wachezaji wote wawili hawa sifa yao kubwa ni viungo wakati katika vilabu vyao vya Simba na Yanga. Ukimtazama Gerson Fraga aliyeingia katika klabu ya soka ya Simba msimu uliopita, ameonekana kupiki vizuri sana na kuendelea kwa kipenzi cha mashabiki wa Lunyasi ama Simba Sports, na hivyo ameendelea kuwa mchezaji ambaye ni miongoni mwa wachezaji wa Kibrazili waliosalia katika klabu ya soka ya Simba. Ukija kwa upande mwingine wa raia huyu wa Angola ambaye bado ameonekana hajapata nafasi kubwa sana ni ya Yanga licha ya kucheza michezo miwili ambaye ameonyesha kiwango ambacho bado watu wanahitaji kumuona zaidi kama ataweza kutengeneza kitu kikubwa kwa wanajangwani hawa wa Dar es Salaam Young Africans. Lakini straight kwamba kwenye kile ambacho tunakiona ni utofauti wa wachezaji hawa wawili ni physical toughness ya wachezaji wote wawili hawa. Ukimtazama Carlinhos anaonekana ni mtu ambaye anacheza mpira mwepesi sana, asiyekuwa na mambo mengi. Mpira wake umekuwa ni wa tachi moja na kuanzisha mashambulizi katika jicho la haraka sana, kitu ambacho anamzidi mchezaji wa Simba Gerson Fraga kwa upande mmoja katika bato hili la the Game Time. Lakini vile vile ukitazama katika skills unakuta kuna skills ambazo wachezaji hao wawili wanatofautiana kutokana na namna ambavyo football yao ilivyo. Ukitazama Carlinhos, yeye ni mchezaji ambaye hana ile kwenda kukita moja kwa moja kwa mpinzani katika ukabaji, lakini vile vile ukimtazama Fraga ni mtu ambaye katika ukabaji yuko accurate sana, ni mchezaji ambaye anakaba, iko physique vizuri sana, kitu ambacho Carlinhos hana. Lakini ukija katika skills zingine za namna ya kutengeneza nafasi, kutengeneza mikimbio ambayo inaweza ikatengeneza zile njia za mpira, Carlinhos yuko vizuri sana ukimtofautisha yeye na Gerson Fraga. Lakini vingine katika ile ball skills, ukitazama Fraga kwa nafasi anayoicheza ya holding midfielder, bado amekuwa na mchezo wa Kibrazili wa ambao hauhitaji kuwa na mpira muda mwingi, ni kitu ambacho ni kufungua jicho kwa haraka na kuweza kutoa mipira ya haraka. Lakini kwa Carlinhos ambaye yeye ni attacking mara nyingi sana, anaonekana ni mtu ambaye anapenda kuachia vile vile mpira, ni kitu ambacho wachezaji hao wawili wamekuwa na modern football ambayo wachezaji wengi wa Kitanzania tumekuwa tukikosa. Lakini kwenye specialist tunaona kila mmoja amekuwa ni mzuri katika engo yake. Ukimtazama Carlinhos wa Yanga, yeye amekuwa ni specialist wa dead balls sana, kupiga fouls, free kicks, ni mtu ambaye ni mpigaji mzuri sana. Na ukitazama katika mchezo ambao aliweza kutengeneza assist ya goli ambayo lilifungwa na Lamine Moro, alitokea katika bench lakini akaingia akiwa na mission ya kwenda kupiga dead balls zote, kwa maana ya corner, free kicks, lakini vile vile na fouls zote za Yanga alikuwa akizipiga yeye, na amekuwa mzuri sana katika mipira ambayo ameipiga, imekuwa na madhara makubwa sana kwa upande wa wapinzani. Lakini vile vile ukitazama Fraga, yeye ni mzuri sana wa ukabaji. Akicheza na Jonas Mkude unaweza ukaona kitu ambacho nakizungumza kwamba Gerson Fraga ni mzuri sana wa kukaba, ana timing nzuri ya kukaba, lakini sio muoga wa kufanya tackling. Ni mtu ambaye amekuwa yuko superb sana katika eneo hilo la ukabaji. Lakini katika modern intelligence ya football, wachezaji wote wawili hawa wameendelea kufanana kwa sababu wamekuwa na mpira wa kisasa, kwa maana mpira ambao ule tumesahau anakwenda nao, wamejaribu ku minimize na kujaribu kutengeneza kitu ambacho ni kikubwa sana katika modern football, kwa maana unakuwa unaangalia muda na unaangalia nafasi na unaangalia timu inahitaji nini kwa wakati ule, tofauti kuendelea kuhold mpira wakati timu inahitaji kuattack. Ni kitu ambacho wachezaji hao wawili wameweza kucontribute katika vilabu vyao, na hii ni Game Time ambayo inaletwa kwako nami JJ. Kitu cha kufanya ni kusiuendelee kusubscribe, kwa maana story hizi za kimichezo ndio kwanza zinaanza, ikitegemea kwamba ligi kuu ya Tanzania ikiwa imeanza na hii ni raundi ya tatu ya ligi kuu ya Tanzania ikiwa inachezwa, hivyo bado kuna mambo mengi ya wewe kuyashuhudia katika mchezo wa miguu wa mpira wa miguu hapa Tanzania.